Hallelujah. Are you blessed?
Umebarikiwa?
Are you blessed?
Umebarikiwa?
Amen.
Amina.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Well, I'm going to speak to you about some things today.
Basi nitazungumza na wewe kuhusiana na vitu fulani leo.
And I want us to turn, see the first place. Let's go to Romans.
Hebu tufungue katika kitabu cha Warumi.
And we'll go to Romans chapter 5.
Tutaenda katika Warumi sura ya 5.
And let's start in verse 7.
Warumi 5 tutaanzia mstari wa 7.
Or no, verse 6, excuse me. Let's get some context to this.
Naomba tuanze.
Verse 6.
Tutaanzia mstari wa 6.
For while we were still helpless, at the right time Christ died for the ungodly.
Sema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
For one will hardly die for a righteous man, though perhaps for a good man someone would dare to even die.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki,
But God,
lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
say, but God
Sema, lakini Mungu.
demonstrated his own love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us.
Sema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Much more than having been justified by his blood,
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
we shall be saved from wrath through him.
tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
By his blood, you are justified.
Sema, kwa damu yake umefanywa mwenye haki.
It's not something you have to do.
Sio kitu ambacho unapaswa uanze kukifanya.
It's not something you can earn.
Si kitu ambacho unapaswa ujitahidi kukifanya, bali ni kitu ambacho unapaswa kukipokea tu.
It's something you need to receive. By faith, receive the finished work.
Kwa imani pokea ile kazi iliyokwisha kutimilika.
Let's look at verse 17.
Tuangalie mstari wa 17.
For if by the transgression of the one death reigned through the one, much more those who receive the abundance of grace and the gift of righteousness will reign in life through the one, Jesus Christ.
Nasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
There's an abundance of grace for you to receive.
Kuna wingi wa rehema wa wewe kuipokea.
There's a gift for you to receive.
Kuna kipawa au zawadi kwa ajili ya kwako kukipokea.
It's called the gift of righteousness.
Hiyo inaitwa kipawa cha haki.
What does that mean?
Sasa hiyo inamaanisha nini?
It's talking about being in right order,
Hiyo inazungumzia kuhusiana na wewe kuwa katika mstari ulio sahihi,
to being in a place where you should be,
kuwa mahali unapopaswa uwe,
in a state in which you should be,
uwe katika hali unayopaswa uwe,
the state of righteousness.
ambayo ni hali ya haki, na ni kitu ambacho hukuweza kukipata.
And it's something you couldn't get. There was no way you could pay for it.
Ulikuwa hakuna namna ya wewe kuweza kukilipia.
That's why God, in his grace and mercy, has given this, the gift of righteousness.
Na ndio maana Mungu katika neema yake na rehema yake akatoa hicho kipawa cha haki.
If you understood the gift,
Unaelewa kipawa au unaelewa zawadi, si ndio?
it will empower you.
Ya kwamba kinakutia nguvu.
Hebrews chapter 4 is referred to as the chapter of rest in the Bible, in the New Testament.
Waebrania sura ya 4 inatamkwa kama vile ni sura ya pumzika, ya kupumzika.
And in chapter 4 it says this: there remains therefore a rest to the people of God.
Na katika sura ya 4 inasema hivi. Nasema ya kwamba basi ipo raha kwa ajili ya watu wa Mungu.
And in that chapter, the author of Hebrews
Na katika hiyo sura nzima, huyo mtunzi wa kitabu cha Waebrania
is contrasting the children of Israel
Akawa anatofautisha kati ya wana wa Israeli na wana wa Mungu sasa.
and the people of God now. And he said about the children of Israel,
Na akasema hivi kuhusiana na wana wa Israeli,
they had the gospel preached to them just like we have.
Injili ilihubiriwa kwao kama vile ilivyohubiriwa kwetu.
God told them good news.
Mungu aliwaambia habari njema.
He says, I'm going to give you a land
Aliwaambia kwamba nitawapatia nchi inayomiminika kwa maziwa na asali,
that's flowing with milk and honey. Houses you won't have to build because they've already been built.
nyumba ambazo hamtalazimika kuzijenga kwa sababu zimeshajengwa.
Crops you won't have to plant because they've already been planted.
Inawezekana hata hamtapanda kwa sababu wamesha kupanda.
Grapes you can harvest because they've already been grown.
Mizabibu ambayo mtavuna tu kwa sababu imekwisha kustawi.
It's truly a land of milk and honey.
Hakika ni nchi ya maziwa na asali.
That's a way of saying a land of abundance.
Hiyo ni kwa kuna namna fulani hivi kusema kwamba ni nchi yenye utele.
But here's the problem.
Lakini tatizo liko hapa.
They never entered into that land, not that generation.
Hawakuwahi kuikanyaga nchi ile, sio kile kizazi.
They all died in the wilderness.
Wote walikufa kule jangwani.
Why?
Kwa nini?
It says in the book of Hebrews chapter 4,
Imesema katika kitabu cha Waebrania sura ya 4
the sin of unbelief kept them out of the promised land.
ya kwamba ile dhambi ya kutokuamini iliwazuia kufika nchi ya ahadi.
They'd seen God's miracles in Egypt.
Waliona miujiza ya Mungu kule Misri.
They saw all the gods of Egypt judged by God.
Wakaona ile miungu yote ya Misri imehukumiwa na Mungu aliye juu.
You need to understand, they worshipped the Nile River.
Unapaswa uelewe kwamba wao walikuwa wakiabudu mto Nile.
God turned it into blood.
Mungu akaugeuza kuwa damu.
They worshipped their cattle.
Waliabudu ng'ombe zao, wakaanza kufa.
They started dying. They worshiped frogs.
Wakaabudu chura.
And so God gave them millions of frogs in their beds, in their storehouse, and everything.
Na kwa hiyo Mungu akawapatia mamilioni ya chura majumbani mwao, kwenye vitanda, kwenye hifadhi, kila mahali wakawa na vyura.
Also, the firstborn of every family was a special person.
Na kisha kila mzaliwa wa kwanza wa nyumba ile akaanza kufa.
And on the night of the Passover, when the death angel passed over Egypt,
Na ule usiku ambapo ulikuwa ndio usiku wa Pasaka, yule malaika alikuwa akitoa roho akaanza kupita.
all the firstborn
Wale wazaliwa wa kwanza wote,
of the cattle, of the sheep, of the goats, and of the people died.
wa ng'ombe, wa kondoo, wa mbuzi na wa watu wakafa.
They'd seen that.
Waliona hayo.
They saw God open the Red Sea and allow them to go through on dry land.
Waliona Mungu akifungua bahari ya Shamu na kuwaacha wapite katikati ya nchi kavu.
Yet, right after that, they came to the waters, and the water was bitter.
Lakini baada tu ya pale wakaja kufikia maji ambayo maji yalikuwa ni machungu.
And instead of calling upon the Lord who had delivered them from Egypt,
Na badala ya kumuita Mungu aliyewakomboa kutoka Misri,
they complained and they grumbled.
wakaanza kunung'unika na kulalamika.
And they were starting to talk about stoning the leader that God had sent them, Moses.
Na wakaanza kusema kwamba wampige mawe yule kiongozi ambaye Mungu alikuwa amewapatia.
Over and over and over again, that was played out.
Tena na tena na tena hilo lilikuwa likiendelea.
At one point in time, they said this:
Wakati mwingine wakasema hivi, Musa,
Moses, was it because there's no graves in Egypt you've brought us to this wilderness to die?
je, ni kwa sababu hakuna makaburi kule Misri ndio maana umetuleta jangwani tufe?
And the word of the Lord came to Moses.
Na neno la Bwana likamjia Musa.
You've just prophesied your future.
Akawaambia, mmekwisha kuitabiri hatima yenu.
You surely will die in this wilderness.
Hakika mtakufa hapa jangwani.
Now that wasn't God's will for them.
Sasa hayo hayakuwa mapenzi ya Mungu kwa ajili yao.
But because of unbelief,
Lakini kwa sababu ya kutokuamini kwao wakafa pale jangwani.
they died in the wilderness. It was the next generation that went into the promised land.
Ilikuwa ni kizazi kilichofuata baadaye ndicho kilichoweza kufika ile nchi ya ahadi.
The next generation understood
Kile kizazi kilichofuata walielewa
that even though they were the offspring of slaves
ya kwamba japokuwa wao walikuwa ni mzao wa wale watumwa
and they didn't deserve anything,
na hawakuwa wamestahili chochote, hawakuwa mtu yeyote, hawakuwa na chochote,
they were nobody. They had nothing. But God said, I'm going to bring you into the promised land.
lakini Mungu akawaambia kwamba nitawaingiza katika hii nchi ya ahadi.
And there were great cities and great people of war.
Na kulikuwa kuna miji mikubwa na watu wakubwa wa vita,
And God gave them the power to overcome every situation.
lakini Mungu akawapatia nguvu ya kuweza kushinda kila kitu.
Now, you know, in the Bible it says many times,
Sasa unajua kwenye Biblia inasema mara nyingi sana,
fear not.
Fear not.
Ya kwamba usiogope.
You know that.
Si mnajua hilo eh?
Okay. But there's one place where it says to fear.
Lakini kuna sehemu moja inaposema ya kwamba uogope.
Hebrews chapter 4, verse 1.
Waibrania sura ya 4 mstari wa kwanza.
It said, let us fear lest there be a promise that we fail to enter in because of unbelief.
Anasema ya kwamba na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa raha hiyo.
God has given you a promise
Mungu amekupatia ahadi katika Yesu.
in Jesus. Receive the gift of righteousness.
Pokea hicho kipawa cha haki.
Receive the abundance of grace.
Pokea huo wingi wa neema.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to show you an example of this.
Nitakuonyesha mfano katika hili.
Before I do that, let me look in another scripture in 2 Corinthians chapter 5.
Kabla sijafanya hivyo, ngoja tuende katika andiko lingine, Wakorintho wa pili sura ya 5. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17.
Therefore, if any man is in Christ, he's a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new.
Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Now, all these new things are coming from God, it says in the next verse,
Sasa hivi vitu vyote vipya vinatoka kwa Mungu, imesemwa katika mstari unaofuata.
who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation.
Anasema aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
That word that's translated reconciliation
Sasa hilo neno ambalo linatafsiriwa kama upatanisho
means to bring back into favor.
inamaanisha ya kwamba kurejesha na kuweka katika kibali.
When Adam and Eve sinned in the garden,
Adamu na Hawa walipotenda dhambi pale bustanini,
all of mankind was separated from the favor of God.
wanadamu wote wakawa wametengwa mbali na kibali au upendeleo wa Mungu.
But in Christ, he has reconciled us.
Lakini katika Kristo ametupatanisha sisi.
Let's read the next verse.
Hebu tusome mstari unaofuata.
Namely, that God was in Christ reconciling the world to himself, not counting their trespasses against them, and he has committed to us the word of reconciliation.
Mstari wa 19 anasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Some of you may need to repent.
Baadhi yenu inawalazimu mtubu.
And what I mean by that is this.
Nachomaanisha katika hilo ni hivi:
You need to change your mind. That's what the word repent means.
unapaswa ubadilishe nia yako. Ndio maana ya neno toba.
This scripture tells me God is not in heaven counting your sins.
Hili andiko linaniambia Mungu hayuko kule juu mbinguni akizihesabu dhambi zako.
He's not dealing with that.
Hafanyi hiyo kazi.
He's looking for ways to get his righteousness to you.
Anatafuta namna ya kuweza kukuletea wewe ile haki yake.
He's looking for ways to be able to flood you with the abundance of his grace.
Anatafuta kwa namna ya kuweza kufurikisha wewe kwa wingi wa neema yake.
All you have to do is two things.
Unachopaswa kufanya ni vitu viwili tu: amini na upokee.
Believe and receive. Believe and receive.
Amini na pokea.
That's all you have to do.
Ndio hayo tu unayopaswa kuyafanya.
It's a done deal.
Ni jambo au kazi iliyokwisha kukamilika.
Your way has been paid.
Yaani umekwisha kulipiwa au kugharamikiwa.
And by believing and receiving, you cash it. You get it.
Na kwa kuamini na kupokea inamaanisha ya kwamba unachukua hivyo vitu.
Now, there are many people in Tanzania
Sasa kuna watu wengi sana hapa Tanzania ambao hawana akaunti benki
who do not have a bank account. And they don't know what a check is.
na wala hawajui kuwa hundi ni kitu gani.
A check is a piece of paper
Hundi ni kipisi cha karatasi ambacho kinaweza kuwa na urefu labda kama huu, labda sio kirefu kama hiki.
that's, maybe this long, not quite as tall as this. And it has a number of your account and the number of the bank.
Alafu ina namba ya akaunti yako ya benki pale chini,
And it says, pay to the order of,
na huwa inasema hivi ya kwamba alipwe,
pay to the order of.
yani kwa ruhusa ya.
Now, if I Was to give you a check for $1,000,
Sasa kama ningekupatia wewe hundi ya dola 1,000,
but you don't know anything about checks,
lakini ukawa haujui chochote kuhusiana na hundi,
it would be useless to you.
kwa hiyo itakuwa haina faida yoyote kwako.
Why? Because you wouldn't know what to do with it.
Kwa nini? Kwa sababu haujui ufanyie nini hundi ile.
If I went out into the porini
Naweza nikaenda kule porini
and gave somebody there a check,
nikampatia mtu hundi,
they'd think, oh, the stupid Mzungu.
nasema huyu mzungu mjinga sana, amenipatia mimi kipande cha karatasi tu,
He just gave me a piece of paper. At least he could have given me 5,000 shillings.
angalau angenipa hata shilingi 5,000,
But I just gave them a piece of paper
lakini nimempatia kipande cha karatasi chenye thamani ya dola 1,000.
worth $1,000. But because of ignorance,
Lakini kwa sababu ya ujinga
they don't know what they have in their hand.
hawajui ya kwamba wana kitu gani mikononi mwao.
They don't know that they can go to a bank
Hawajui ya kwamba wana uwezo wa kwenda benki na kuweka sahihi katika hundi hile, alafu wapokee hizo dola 1,000 au milioni 2.
and sign that check and receive $1,000. Because of ignorance, they can't cash the check.
Kwa sababu ya ujinga wao hawawezi kupokea fedha kwa ajili katika hundi hile.
Many of God's people are in the same way.
Watu wengi wa Mungu wako hivyo hivyo.
They're ignorant of what God has purchased for them.
Yaani hawajui ya kwamba Mungu amewagharimikia kitu gani.
Or they say things like this: why would God do that for me?
Hao wanaweza wakasema vitu kama hivi: kwa nini Mungu anifanyie hilo mimi?
I'm nobody special.
Mimi sio mtu maalum.
I have nothing.
Mimi sina chochote.
Well, if that's you, you're nobody special, and you think you have nothing, you are a candidate for a miracle.
Basi kama huyo ni wewe, wewe sio mtu maalum, alafu unadhani ya kwamba huna chochote, wewe ni mtu anayeandaliwa kwa ajili ya kupokea muujiza.
Let me show you what I mean.
Hebu ngoja nikueleze ninachomaanisha nini.
Turn please to Genesis chapter 39.
Fungua katika Mwanzo sura ya 39.
We're going to read verses 1 and 2.
Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili.
This is about Joseph.
Hii ni kuhusu Yusufu.
Joseph was sold into sin.
Yusufu aliuzwa utumwani.
How?
Kivipi?
He was his father's favorite son.
Alikuwa mtoto mpendwa wa baba yake.
He was given the coat of many colors.
Alishawahi kupewa koti lenye rangi nyingi.
And he was a, I don't know how to say it, brat.
Na alikuwa, yani ni mtoto, tunaweza kusema mtoto aliyedekezwa.
He was proud. He was arrogant.
Alikuwa na kiburi na majivuno.
He knew he was his father's favorite.
Alikuwa anajua kabisa kwamba yeye ni mpendwa wa baba yake.
And he had 12 brothers, and he made their life miserable.
Na alikuwa na kaka 12, na kwa kweli aliwapa tabu sana maishani mwao.
Walking around in his coat of many colors
Akitembea na kuringishia lile koti lake lenye rangi nyingi.
made them feel bad.
Hilo likawafanya wajisikie vibaya.
They hated him for it.
Wakamchukia kwa ajili ya hilo.
Then one night he had a dream,
Alafu usiku mmoja akaota ndoto.
and he couldn't wait to tell his brothers about the dream,
Yaani alikuwa hawezi hata kusubiri, anataka tu aharakishe awaambie ndugu zake ile ndoto yake.
because he knew what the interpretation was,
Kwa sababu alijua tafsiri ya ile ndoto ikimaanisha nini.
that one day they would bow before him.
Ya kwamba iko siku ambapo wao wote watamuinamia.
And so when he told them that dream, they hated him even more.
Na kwa hiyo sasa alivyowaambia hiyo ndoto wakamchukia zaidi.
So one day his father sent him out to the field to talk to his brothers.
Kwa hiyo siku moja baba yake akamwagiza aende huko shambani akaongea na ndugu zake.
They saw him coming from afar,
Wakamwona yule anakuja kwa mbali.
and they made a plan.
Na wakapanga mkakati.
We're going to do away with this irritation.
Akasema tutakwenda kuondoa hii ghasia katikati yetu.
And Reuben, who was a good Jew,
Na Rubeni ambaye alikuwa ndio Myahudi mzuri
he said, let's not kill him. No, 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 no.
akasema hapana, tusimuue, hapana, hapana, hapana.
Let's sell him and make some money out of this deal.
Hebu tumuuze tupate pesa.
And so they sold him to the Ishmaelites as a slave.
Na kwa hiyo basi wakamuuza kama mtumwa kwa Waishmaeli.
He's taken to the marketplace,
Akapelekwa huko sokoni.
stripped of all his clothes, standing like a cow in the marketplace to be sold.
Akavuliwa nguo zote. Amesimamishwa kama ng'ombe pale sokoni ili auzwe.
And so we find him in that place in chapter 39. Did you find it?
Na kwa hiyo basi tunampata hapo katika hiyo sura mstari, hiyo sura ya 39 mstari wa kwanza.
Verse 1.
Na basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
The Lord was with Joseph, and he was a successful man, and he was in the house of his master, the Egyptian.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, Naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Now listen.
Sasa hebu sikiliza.
This does not look like what we would think of as a successful man.
Sasa hii haionyeshi kana kwamba yeye ni mtu aliyefanikiwa.
He has nothing.
Hapa hana chochote.
He has no jewelry.
Hana vitu vyovyote vya thamani, hana nguo, hana pesa, hana chochote.
He has no clothing. He has no money. He has nothing. He's being sold like a piece of furniture.
Yaani anauzwa tu kama samani.
But God says he was a successful man.
Lakini Mungu anasema yeye ni mtu aliyesitawi. Kwa nini?
Why was he a successful man?
Kwa nini alikuwa ni mtu aliyestawi?
You know, when we think of success,
Sasa tunapofikiria kuhusiana na swala la kustawi au mafanikio,
we think of people who have very nice clothes,
tunadhania wale watu ambao wana nguo nzuri, wana pesa nyingi,
they have lots of money, they have a big car, they have a big house, everything they want.
wana magari makubwa, wana majumba makubwa, kila wanachokitaka.
Oh, that person's a success.
Wanasema huyu mtu amefanikiwa.
We wouldn't look at a slave and say, he's a success.
Tusingemtazama mtumwa na kusema huyu amefanikiwa.
But in verse 2 here of chapter 39, God says Joseph was a successful man.
Lakini mstari wa pili sura ya 39 Mungu anasema ya kwamba Yusufu alikuwa amesitawi.
Listen to me.
Hebu nisikilize.
Success is not based upon what you have.
Mafanikio hayatokani na vile ulivyo navyo.
It's based upon who's in your life.
Yanatokana na kwamba una nani katika maisha yako.
It says, for God was with Joseph. He was a successful man.
Inasema hivi ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Kwa hiyo basi alikuwa ni mtu aliyefanikiwa.
Even Potiphar recognized he was a successful man.
Hata Potifa aligundua ya kwamba huyo ni mtu aliyefanikiwa.
You read further on in the chapter, it shows you that everything his hand touched prospered.
Ukiendelea kusoma katika hiyo sura unaona ya kwamba inasema ya kwamba kila kitu ambacho mikono yake iligusa kikafanikiwa.
Why?
Kwa nini?
Because God was with him.
Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
I've got good news for you.
Nina habari njema kwa ajili yako.
I don't care what you've done in life.
Mimi sijali umefanya kitu gani maishani mwako.
I don't care how many times you've failed in life.
Sijali umefeli mara ngapi maishani mwako.
It's not about you.
Sio kuhusiana na wewe, ni kumhusu Mungu.
It's about him. And because of him,
Na kwa sababu ya yeye,
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
Receive this day the abundance of grace
Pokea leo hii wingi wa neema na kipawa cha haki.
and the gift of righteousness. In 2 Corinthians 5, verse 21, it says this:
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 9 inasema hivi: yeye asiyeijua dhambi akafanyika dhambi
He who knew no sin became sin so that we might become the righteousness of God in him.
ili sisi tufanywe kuwa wenye haki wa Mungu katika yeye.
You're not only going to have righteousness in the sweet by and by, but in the nitty-gritty now.
Hautakuwa na haki tu utakapokuwa huko juu palipo patamu, bali hata sasa hapa duniani utakuwa mwenye haki.
Tap your neighbor on the shoulder and say, I am a new creation.
Hebu mguse jirani yako begani, mwambie mimi ni kiumbe kipya.
Now talk to the other one on the other side.
Sasa hebu mguse huyo wa upande wa pili,
I'm the righteousness of God in Christ.
mwambie mimi ni mwenye haki wa Mungu katika Kristo.
Amen.
Amina.
And because of that, God is with you.
Na kwa sababu hiyo Mungu yuko pamoja nawe.
I don't know what your life has been like up to now,
Mimi sijui maisha yako yamekuwaje hadi sasa, lakini hiki ndicho nachokupatia wewe changamoto kukifanya.
but here's what I'm challenging you to do. Believe and receive.
Amini na upokee.
Believe and receive
Amini na upokee.
that what Jesus suffered and died for
Kile ambacho Yesu alitesekea na kufia ni kwa ajili, ni chako wewe.
is yours. He did it for you
Alifanya vile kwa ajili yako
so that you could know what it's like to reign in life.
ili wewe uweze kujua ya kwamba inamaanisha nini kutawala maishani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you blessed? Say, I'm blessed.
Umebarikiwa. Sema nimebarikiwa.
I am blessed.
Nimebarikiwa.
Now let's stand up.
Sasa tusimame juu.
I want you to find three people and tell them, I'm blessed.
Nataka watafute watu watatu na uambie nimebarikiwa.
Nimebarikiwa. Nimebarikiwa.